Tunachoendelea nacho kwa leo kuanzia Ijumaa, msalaba umeturuhusu kushindana na adui na sio kushindana na Bwana kamwe. Mliandika Ijumaa mliokuwepo. Yaani Mkristo msalaba umemruhusu kushindana na adui na sio kushindana na Bwana kamwe. Bwana tunamzungumza Yesu. Haleluya. Tuliangalia jambo la kwanza, tulisema shindano lako lisiwe na Bwana ila na shetani. Samueli wa kwanza 2:10, washindanao na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni, yeye atawapigia radi. Bwana aihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu ya kuitukuza pembe ya masihi wake. Hapo anapozungumza masihi, maanake tumepakwa mafuta. Kila mmoja ana pembe ya vita. Tunamwona Daudi anamwambia Mungu, inua pembe yangu ili nishinde vita. Lakini Yesu ni pembe iliyoshinda adui shetani na mamlaka zake. Na jambo la pili tuliona, kwa njia ya msalaba Mungu huwawekea misingi ya nguvu wa Kristo ili kuwa washindi. Tuliona kwenye vinywa vyetu Mungu anaweka misingi ya nguvu ili kuwashinda maadui. Ndipo tulipoishia Ijumaa. Leo tutaendelea namba tatu, andika tatu. Tatu. Msalaba ulilipa kanisa ufahamu kuwa Bwana ndiye huwashindania hata wakashinda. Msalaba ulilipa kanisa ufahamu kuwa Bwana ndiye huwashindania hata wakashinda. Zaburi ya 55 mstari wa 18. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Naomba nirudie. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Wewe utasoma na Zaburi ya 59 mstari wa kwanza na Zaburi ya 64 mstari wa 8. Maadui wapo wengi kwa kila mtu, lakini Bwana ndiye huwashindania watu. Tumepewa ufahamu, hatushindi sisi. Ndani yetu Mungu yupo, Yesu Kristo ndiye anayetushindania. Ukitaka kuwa mshindi, lazima uhakikishe usalama wako kule ndani. Yesu yu hai. Viua Yesu viko vingi, vinavyoangamiza Yesu asiwepo kwako viko vingi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa watumishi, Jumapili nilionyesha akili za mtu ndio kiwanja cha mapambano, ndio maandalizi ya vita kwenye akili zako. Lakini mawazo ni mishale, sio kama unaelewa? Mawazo ya kwako shetani anaweza kayatumia yakawa mishale ya maadui kukushinda. Wanatumia mawazo yako kukumaliza. Jambo la nne, Mkristo anajua kuwa anazuiliwa kushindana na mashauri ya mema. Mkristo yoyote anashauriwa. Haleluya. Mkristo anajua kuwa amezuiliwa kushindana na mashauri mema yote. Mema ni yepi? Neno la Mungu kwa ujumla ni mema ya Mungu, kila inachoeleza. Unapogeuka na kushindana nayo, maanake unashindana na Kristo wa msalaba. Angalia kitabu cha Mithali 18:1. Biblia inasema ajitegemeaye, ajitengae na wenzake hufuata matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Ajitengae na rafiki yake, ajitengae na waimbaji wenzake, ajitengae na wanawake wenzake, ajitengae na wachungaji wenzake, ajitengae na ibada za wenzake. Biblia inasema nini?
Shindana na kusudi la Mungu jema. Na Biblia imetufundisha tusiwe namna hiyo. Jambo la tano kwenye somo hili, Mkristo anajua Mungu ndiye mshindani asiyeshindana na yoyote. Humpa nafasi Mkristo ya kushinda. Mkristo anajua Mungu ndiye mshindani asiyeshindana na yeyote, humpa nafasi Mkristo ya kushinda. Isaya 14:22. Biblia inasema, nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi, na katika Babeli nitang'oa jina la mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana. Yaani watu wanaoweza kusimama wajaribu kushindana na Mungu, hakika watashindwa. Hapo anatangaza wale waliojaribu kushindana na Mungu, anazungumza mpaka mabaki yao, hata wajukuu na watoto wao watang'olewa. Maana yake ikiwa kuna mtu ambaye ana uzao wa biashara, uzao wa maendeleo yoyote, lakini hasimami na maendeleo ya mema ya Mungu, mpaka yale anayoyafanya yanang'olewa, yanaharibiwa, maana ameshindana na Bwana ambaye hashindanagi na yeyote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Andika jambo la sita kwenye somo hili. Msalaba unampa nafasi Mkristo ya kujitambua kuwa kupitia Mungu wake yeye ni wa kushinda kila adui anayesimama juu yake. Msalaba unampa nafasi Mkristo ya kujitambua kuwa kupitia Mungu wake yeye ni mshindi, atakuwa anamshinda kila adui anayekuja juu yake. Kumbuka nafundisha msalaba na kazi ya msalaba. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 11. Tazama wote walioona hasira juu yako watatahayalika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kukanyagwa na kuangamia. Tasoma na mstari wa 12. Naomba nirudie. Tazama wote walioona hasira juu yako watatahayalika na kufadhaika, washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Sikia nizungumze kidogo huu mstari. Wewe umekombolewa kwa njia ya msalaba, unategemea msalaba, unamtegemea Yesu, lakini maadui wapo. Unaahidiwa kushindaniwa kwa adui yoyote atakayeinuka juu yako. Ahadi inasimama, utashindaniwa, utakuwa unashinda. Kutahayarika ni kuaibika kwa makusudi ya maadui waliokuwekea. Maadui wako wengi, hata mawazo ni maadui. Haleluya, haleluya. Wangapi wanajua kushinda ni lazima? Wangapi wanajua kushinda ni lazima? La, lazima uchukue hatua. Amina. Msalaba, jambo la saba, unakuhakikishia hakuna wezaye kushindana na muumba wake. Mimi nimeumbwa na wewe umeumbwa. Jifunze kuto kushindana na Mungu. Msalaba unakuhakikishia hakuna wezaye kushindana na muumba wake, aliyemuumba, na akitokea maisha yake yameharibiwa. Angalia kitabu cha Isaya 45:9. Ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye anayeufinyanga aufinyangae, unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Bwana Yesu asifiwe. Kigae je kimwambie anayekiumba, wewe unafanya nini? Unajua huwezi kuelewa vizuri, ni kama nazungumza kama muhtasari, lakini ngoja nikwambie, unapokosoa uumbaji wa Mungu aliyoumba kwa namna yoyote. Jana nilikuwa naangalia jambo fulani, Nilijifunza juu ya wadudu fulani, sio kama wewe umewaona. Kama una smartphone nitakurushia. Wadudu wanaweza kukuzidi maarifa. Niliona miamba mingi katika dunia, katika eneo fulani na majani. Wadudu huwa wanategemea kufyonza utomvu wa miti ili waishi, na wanapendana, usipime. Ni wadudu. Niliona ni wadudu wadogo. Haleluya. Wana mabawa, wanaruka, wana hivyo, wanakuja kwenye ardhi ili wakote vitu. Kama sisi hatuwezi kuelewa tumeumbwa na Mungu tukampenda, halafu tukapendana sisi kwa sisi, basi kuna mafundisho mpaka kwa wadudu. Wale wadudu walikuwa wengi, lakini mdudu mmoja akawa kwa bahati mbaya ameanguka kwenye mwamba, halafu ameangalia juu, hawezi kujigeuza, kwa anacheza kwenye mwamba. Halafu mdudu mmoja akatoka kule wenzake waliko, kaja akamuona mwenzake huyu mdudu huku ambako alienda kutafuta chakula, akamkuta ameangalia juu, hawezi kujiamsha, anacheza hapo kwa muda mrefu. Akajaribu kumuinua, anaruka hapa, anashuka, anamshika miguu yake ili amuinue, anashindwa, maana yuko peke yake. Akaenda akawachukua wenzake, wakaja hapo, wakaliinamisha jani, maana miguu ya yule mdudu iko juu, ile miguu ya yule aliyeangalia juu ikakamata kwenye jani, akatoka akapanda kwenye jani. Ni wadudu hawa, hawa ni wadudu. Kuna siku ambapo mazingira yatakuhukumu ikiwa unahukumu uumbaji wa Mungu, hujali Mungu alivyoumba. Nikashangaa, ni wadudu, hawasemi, halafu ni vidudu vidogo sana, vidogo sana, ila vinaruka. Mwenzao yuko kwenye mwala anazunguka hapo, hawezi kujigeuza, ana tumiguu twingi huku, kila akijaribu hawezi. Akaja yule akitaka kumshika ili anani, na yeye anataka kurudi hapo, nguvu ndogo, akaenda kaalika wadudu wengine, wakaja timu yao, halafu wakalivuta jani wote kwa pamoja, likainama likagusa miguu ya yule mdudu. Yule mdudu akashikilia lile jani akapanda juu, tayari ndio kupanda kwake. Walipata wapi akili hiyo? Ni uumbaji wa Mungu. Ole wake anayekosoa uumbaji wa Mungu aliyemuumba. Unaweza kukosoa uumbaji kwa kumtazama mtu na kumsema tofauti na Mungu wake alivyomuumba. Mimi sio wewe na wewe sio mimi, na tuna tofauti kwa namna hivi unavyoniona na mimi ninavyokuona, lakini sihitaji kuweka chochote juu yako, maana ndivyo Mungu alivyokuumba. Kwa hiyo ninaweza nikakosoa uumbaji kwa namna ya kukuweka ninavyokutazama mimi, lakini mtazamo wa Mungu amekuweka hivyo ambavyo unaonekana. Ingawa pia muonekano wako unaweza kutengenezwa na chakula. Si unajua mwili unaboreshwa na chakula, vinywaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nane, Mkristo lazima ajue Mungu na kanisa lake anafanya atakavyo. Mkristo lazima ajue Mungu na kanisa lake anafanya atakavyo, au kwa kanisa lake anafanya atakavyo. Isaya hiyo 45:11. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulizeni habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari za kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni. Haya niagizeni. Maanake tumia uumbaji wa Mungu, tumia maelekezo ya Mungu kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kama unataka kulihudumia kanisa, basi lazima uangalie kazi ya mikono ya Mungu ndani ya kanisa la Mungu. Halafu unataka kujihusisha na watu ambao Mungu amewaumba, basi lazima umuulize Mungu, niulizeni haya, niulizeni. Na baada ya kutambua anachokitaka, anasema haya nitumeni. Maanake kwa neno la Mungu anza kushughulikia, naye Mungu atafanya. Hello, wewe utasoma na ule mstari wa 12 na 13. Nirudie kusoma huo mstari. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, Niulizeni habari za mambo yatakayokuja na mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni. Kuna watu kwenye hilo neno haya niagizeni wametumia vibaya sana. Mungu huwezi kumtuma, lakini unaweza ukamtuma ikiwa unaziishi sheria za Mungu. Kama ndani yako kuna uovu, huwezi kulituma neno la Mungu, huwezi kulitumia. Lakini ndani yako mkiwa na utakatifu, neno la Mungu kwako litaanza kutumiwa na wewe, ndiko kumtuma Bwana.